A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insha Allah maudhui yetu ya leo itakuwa ni umuhimu wa ibada ya hija. Kwanza lazima tuelewe kuwa hija ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu na imethibiti wajibu wa hija katika Qur'ani na Sunna. Ama katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Imran aya 97, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walillahi ala nnasi, na amewajibisha kwa watu hijjul baiti, yani Mwenyezi Mungu amewajibisha kwa watu hijjul baiti, wafanye hija katika nyumba hiyo, manistataa ilaihi sabila, kwa mwenye uwezo au kwa mwenye uweza wa kufunga au safari ya kwenda huko Maka kufanya ibada ya hija. Kwa hivyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusudia uwezo, kwanza uwezo wa mali kwa nauli na matumizi ya kutosha kwenda na kurudi na kuachia matumizi wanaomtegemea. Pili, hiyo mali utakayoifanyia safari ya hija iwe ni ya halali, isiingie hata pesa moja ya haramu. Ikiingia pesa ya haramu, hija itakuwa batil. Tatu, awe na afya nzuri. Huyo ambaye amekusudia kwenda kufanya ibada ya hija asiwe mbovu, kwani ibada nzima ya hija inahitaji nguvu. Ndiyo maana pia wanatakiwa vijana wenye uwezo basi wajitahidi kuwahi mapema kufanya ibada ya hija wakati wana nguvu zao. Aya ikaendelea kusema waman kafara, na atakayekanusha na kupuuza amri hii ya kwenda kuhiji, yani afya anayo, mali anayo, njia ya kumfikisha huko ipo, ila ni jeuri tu ndiyo inayomfanya aipinge amri hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamina, basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi, si muhitaji kwa walimwengu. Kwa hivyo atakayepuuza ibada ya hija naye ana uwezo kamili, basi ameangamiza mwenyewe nafsi yake. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tena katika surati Al-Imran aya 96 na 97, inna awwala baitin, kwa hakika nyumba ya kwanza wudhi'a linnasi, iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanyia ibada, alladhi bibakkata mubarakan, ni ile iliyoko Maka yenye baraka, wahudan lilalamina, na ni uongozo kwa ajili ya walimwengu wote. Fihi ayatun bayinatun, ndani yake zimo alama zilizo waziwazi. Maqamu Ibrahima, miongoni mwa alama hizo ni mahali alipokuwa akisimama Nabii Ibrahim. Waman dakhalahu kana amina, na anaingia katika nchi hiyo anakuwa katika salama. Katika surati Al-Ankabuti aya ya 67 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema awalam yarau, je, hawaoni ya kwamba anna ja'alna haraman amina, tumeifanya kwa hakika tumeifanya nchi hiyo ya Maka ni takatifu na ya salama. Na katika surati Qasas aya ya 57 pia Allah anasema awalam numakkin lahum haraman amina, je, hatukuwakalisha katika nchi mahala patakatifu na pa amani? Yaani Muislamu yoyote akifika Maka au Madina anasalimika, anakuwa yuko katika amani, na ikiwa atafanya ibada yake ya hija kama vile alivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu pia anasema atamuepusha na moto wa Jahannam na ataingizwa katika pepo. Pia Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema man mata fi ahadil haramaini, Muislamu yoyote atakayekufa mahali pamoja katika mahali pawili patakatifu, yani Maka au Madina, buitha yaumal qiyamati amina, atafufuliwa siku ya kiyama katika amani, yani atafufuliwa bila ya kuwa na hofu yoyote Ya misukosuko ya siku ya Kiyama. Allahumma ja'alna minna ya Rabbi. Na katika sunna ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam amesema, man lam yamna'u min alhajj, man lam yamna'u min alhajj, asiyezuiliwa yeye na kwenda hija, hajatun dhahiratun, na shida iliyo waziwazi, wala maradhun habisun, wala maradhi yenye kumfunga, yani yenye kumzuia yeye kwamba asifanye ibada hija, wala sultanun jaizun, wala kiongozi jeuri, famata walam yahuju, akafa bila ya kufanya ibada ya hija, falam yamut inshaa yahudiyan fa inshaa nasraniya, basi afe akiwa Myahudi au Mnaswara. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man malaka zadan, mwenye kumiliki masurufu ya nauli na matumizi, warahilata, na cha kuchukua, yani cha kusafiria, tuballighahu ila baiti llahi alharam, kikamfikisha mpaka nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu iliyoko Maka. Falam yahiju, kisha mtu huyo asihiji, fala alaihi, basi huyo ni juu yake an yamuta yahudiyan au nasrania, afe akiwa kafiri sawa na Myahudi au Mnasara. Na hija ni ibada ya mara moja katika umri wa mtu ambayo ni faradhi, inakuwa ni wajibu kwake, na akienda zaidi ya mara moja basi si vibaya, hiyo inakuwa ni sunna na anapata thawabu zake za hija na umra bila kupunguziwa chochote. Katika surati Al-Imran aya 97 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walillahi ala nnas, na Mwenyezi Mungu amewajibisha watu hijjul baiti, wafanye hija katika nyumba hiyo, manistataa ilaihi sabila, kwa yule awezaye kufanya safari ya kwenda huko. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, fa idha istataa rajul alhajj, kama pindi atakapoweza mtu kwenda kufanya ibada ya hija, fakad wajaba alayhi alhajj, basi ni wajibu wake, ni juu yake kwenda kuhiji. Fa idha takhallafa ba'da wujubihi, na atakapokhalif baada ya kuwajibika kwake, faadhimun shadidun, atakuwa amefanya dhambi kubwa, amefanya dhambi kubwa. Laisa min akhlaqi almuslimina, kwani sio katika tabia ya Waislamu tawani, kurudi nyuma, an faridhatin min faraidhi, katika wajibu miongoni mwa wajibu ambazo maibuni alislamu alayhi, zimeujenga Uislamu juu yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Yunus aya ya 7, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale wasiotarajia kukutana nasi, waradhu bil hayati dunya, na wakawa radhi na maisha ya dunia, watma'annu biha, na wakatulia kwa maisha hayo, walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale walioghafilika na aya zetu, ulaika ma'wahumun nar, hao mafikio yao watakuwa ni motoni, bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiachuma. Minhum, miongoni mwao, alladhina tuliyat alaihim, ni wale ambao wanasomewa juu yao ayatul haji wa ghairaha, aya za hija na nyinginezo, min ayati, katika aya za Mwenyezi Mungu, lakinakum ghafiluna anha, lakini wameghafilika nazo. Wa ahabbu dunya bima fiha, na kaipenda dunia na vile vilivyomo ndani ya dunia, bal watma'annu biha, na wakaitumikia hiyo dunia, biduni an yuaddu ma amarahumullahu, kinyume na kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ali karramallahu wajhahu amesema mambo sita mtu akiyafanya basi hapatakuwa na kizuizi cha kuingia peponi isipokuwa kufa tu. Jambo la kwanza akasema, man arafa Allahu fa ata'ahu, mtu wa kwanza ni yule mwenye kumjua Mwenyezi Mungu ikisha akamtii. Mtu wa pili, wa man arafa shaitanu fa asiyahu, ni yule mwenye kumjua sheitani ikisha akamuasi akajiepusha naye. Mtu wa tatu, man arafa alhaqu fattabahu, ni yule mwenye kuijua haki kisha akaifuata.
Mtu wa nne, wa man arafa albatila fajtanabahu, ni yule mtu mwenye kuijua batili kisha akajiepusha nayo. Mtu wa tano, man arafa dunya fa'aradha anha, na yule mwenye kuijua dunia na akaipa nyongo dunia. Na mtu wa sita, wa man arafa alakhira fa'amala laha, mwenye kuijua akhira ikisha akaifanyia kazi, yani akafanya matendo mema ili apate kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika surati Tauba aya 38, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, malakum idha qila lakum, mna nini mnapoambiwa nfiru fi sabilillah, nendeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, thaqaltum ila al-ardhi, mnajitia uzito katika ardhi, aradhitum bil hayati dunya min al-akhirah, je, mmekuwa radhi na maisha ya dunia kuliko akhera? Fama mata'ul hayati dunya, lakini starehe za maisha ya dunia fil akhirat illa qalil, kwa akhira ni kidogo tu. Subhanallah. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hija iliyokubaliwa, hija iliyokuwa safi, hija iliyokuwa nzuri haina malipo isipokuwa ni pepo. Waman hajja hadha albaita falam yarfuth walam yafsuk rajaa kama waladatuhu ummuhu, yoyote atakayekwenda hija akawa hakusema maneno machafu wala hakufanya vitendo vichafu, basi atarudi katika mji wake kama vile siku aliyotoka katika tumbo la mama yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ni ipi imani iliyo bora? Mtume akasema, kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Akaulizwa tena, kisha ipi? Akasema kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaulizwa tena, kisha ipi? Akasema hajjun mabrur, hija iliyokubaliwa, hija iliyokuwa safi. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema alhijju yahdimu ma kana fihi, hija inabomoa madhambi yaliyokuwa kabla yake. Yani hija inafuta madhambi yaliyokuwa kabla ya hija. Ikiwa mtu ametia nia ya kwenda hija na akafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatarajia, ameamrisha, akenda na kule kufanya ibada yake ya hija iliyokuwa vizuri, basi inabomoa madhambi yaliyotangulia. Kwa hakika safari ya hija ni safari nzito. Basi kwa wale mahujaji watarajiwa wa mwaka huu wafanye maandalizi mapema, kwa mfano kulipa gharama za hija mapema, kulipa madeni kama mtu anadaiwa madeni, kusameheana, kusafiana nia, kuagana na mengi ya kujitakasa, kwani hija inaanza kabla ya kufika huko Maka. Utaona baadhi ya watu zile dakika za mwisho mwisho ndio mtu anahangaika kwenda kutafuta malipo, anakwenda kutafuta. Sasa hivi mambo yamebadilika, mambo yamekuwa mengine tofauti na zamani. Zamani mtu anaweza kwenda kulipa malipo ya hija hata kama bado siku 3 au 4 safari, anaweza kwenda na ikawa safari ile akaipata. Lakini kwa sasa mabadiliko ya mji wa Saudia yamekuwa ni mengine, sheria zimekuwa ni nyingine, mambo yamebadilika. Kwa hiyo lazima mtu afanye maandalizi na mapema, asingojee zile siku za mwisho, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanadanganyana, wanasema kama ukenda siku za mwisho unapata nafuu ya kupunguziwa bei. Ndio hilo kwa sasa hakuna jambo hilo wapenzi, tusidanganyane katika habari kama hizo. Hakuna nafuu hiyo na wala hakuna hivyo kwamba sasa hivi utakwenda kabla siku 5, kabla siku 6 safari, kwa maana wewe ungojee punguzo la kupunguziwa bei. Hakuna kitu kama hicho. Kule kuna mambo mengi. Saudia kuna sheria zao ambao wao wenyewe wameziweka, lazima zifuatwe. Kwa hiyo yoyote yule ambaye amekusudia kwenda, basi hichi kipindi hichi awahi kabla hawajafunga au hawajazuia. Kwa hivyo ndugu zangu wapenzi katika imani, ibada ya hija ni ibada ya lazima kwa kila mwenye uwezo wa kwenda kufanya ibada ya hija.
Kama uwezo unao, nguvu unazo, kila kitu ambacho kimetajwa wewe cha kukuweza kukupeleka katika mji wa Maka kiko tayari kwako, usingoje mwakani. Hakuna mtu yoyote ambaye ana uhakika kwamba atafika mwakani. Hakuna mtu yoyote ambaye atasema mimi bwana mwaka huu naona sitakwenda, nitakwenda mwakani. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza katokea hapa katikati. Kuna kuumwa, kuna kufilisika, inaweza likatokea jambo, zile pesa ambazo ulikusudia wewe ukazifanyia ibada ya hija zikapotea, au ikatokea dhurufu nyingine ukazifanyia jambo jingine, basi pale upatapo usiachie. Nguvu unazo, uwezo unao, kila kitu nacho, akili yako iko vizuri, basi fanya haraka, kafanye ibada ya hija, usingojee mwakani. Hakuna mtu ambaye anajua kwamba kesho nitafika, wacha mwakani. Hakuna mtu yeyote ambaye anajua hata kama ile kesho mimi nitafika, hakuna mtu anayejua hivyo. Vile vile tuhimizane, tuhamasishane, kila mmoja amhimize mwenziwe. Akimwona mtu ambaye hajakwenda hija na uwezo anao, basi nenda kampe maneno mazuri, kamhamasishe, kampe fadhila na ibada ya hija inatakiwa vipi, ili Muislamu mwenzio naye akafanye ibada ya hija. Usiseme tu mwenyewe si hataki kwenda hija, atajua mwenyewe. Mshtue, mzindue. Huenda kaghafilika na dunia, huenda kaghafilika na maisha, lakini wewe unafahamu kwamba huyu uwezo anao ni Muislamu na hija hajaenda, basi nenda kamshtue, nenda kamfahamishe ili akatekeleze ibada ya hija. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie, atujalie kila la kheri. Kila aliyekuwa hajaenda hija Mwenyezi Mungu amjalie aende. Kila aliyekuwa hajatia nia ya kwenda kufanya ibada ya hija, basi inshallah Mwenyezi Mungu amjalie atie nia na akafanye, akatekeleze wajibu huu wa ibada ya hija inshallah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.